Ni mimi nasomanga vitabu, mimi nasoma vitabu.
Hata kama ulifungwa kazi ikaisha.
Hata kwa prison naandika kidogo, saa zingine nasaitika. Tunapatana na
Sasa maajabu ile ilitokea saa hii uko hapa ni gani? Juu nilimwambia within 4 days utakuwa nje na tutaonana, hata hajaamini mpaka saa hii.
sasa. Thank you very much. Unajua what happened is, unajua pale kwa ile venye mimi naamini nasikizanga maudhui.
Nini ilifanyika?
Kuna maudhui inasema Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya
Ikafunguka milango ya gereza.
Ulikuwa unaimba hiyo kwa gereza?
gereza. Sasa ndio hiyo, ndio maana hata mimi nashukuru Mungu niko hapa.
Na unashangaa mke wako mshukuru sana.
Mimi nashangaa. Thank you very much.
And hii pombe inafaa pia usaidiwe uachane naye.
No. Hiyo hapana.
Hauko sawa vile.
Sasa wewe mchungaji, wewe ni mchungaji.
Akili yake iliharibika huko ndani.
Unaona uko sawa kweli?
Sasa mchungaji, naona unanionea.
Umetoka tu jela tu jana jana, my friend.
Mimi
Hii pombe najua unaweza hata nikimsaidia apate kazi na aende akiwa hivi. Si
Hata saidika bado
hapana.
utaekelewa tu kesi ingine.
kazi itaisha.
Sasa wewe mchungaji wache nikuulize.
Mimi si mchungaji, daktari.
Sasa First Timothy chapter 3 verse 25 inasemaje? Drink a little wine for stomach sake.
Saa hii unaweza endesha gari ukiwa hivyo ama utaingia kwa matatu?
Okay. You know kuendesha, unajua kuna gari aina mingi. Kuna gari ile ya barabara na kuna gari ya nyumba. Sasa unajua sijui unaniuliza.
Ile ya mke wako.
Si hiyo ni gari pia.
Utarudi kazi, lakini pombe naye inafaa usaidiwe, uachane nayo kabisa. At least tafadhali.
Lakini
Hata kama ni tumbo inahitaji, itakufungia vitu mingi.
oh, sawa. Sawa.
Unaweza fika hata najua kuna profession mingi unaweza fanya, but specifically wewe ni mwalimu.
Yes.
Mwalimu, nataka nikutafutie shule nikuunganishe nayo uende ufanye kazi.
Mimi I have very very burning issues.
Sema ukweli.
Planning issue.
Sema ukweli kabisa.
Kwanza kaa chini, kwanza umenikosea.
Burning issues. Sawa, unajua
Nataka ukae chini, kaa hapa, kaa hapa. Kalia hapa hivi.
Thank you. Sasa mimi niko
Nataka nitoka hapa leo kama umeacha pombe. Na mambo ingine yenye umefanya kwa nyumba we mwenyewe unajua, na nataka
kwa nyumba, mimi sijafanya kitu kingine isipokuwa nimefunga kufuli, hata kifunguu nimekuja nayo. Ndio hii hapa.
kwa nini unafanya hivyo? Leta kifunguo.
Sasa unajua pipi yangu anaendanga na wenzake. Ndio hii pasta, nini mchungaji.
Hii kifunguo, hiyo nyumba.
Na nataka kuambia kwa nini nimefunga.
Unaona hii kifunguo?
Mimi nikitoka hivi, yeye anaenda
Nataka niku
Daktari, nione hii kifunguo.
kifunguo ndio hii.
onyesha bishop mwenzako. Mimi bibi yangu anakuja anapikiwa kwangu kama hata mimi sipikiwangi mzuri hivyo.
Kijana vizuri.
Anapikiwa mzuri kuliko mimi.
Nani?
Bibi yangu bwana.
Anapikiwa.
Haya. Yaani mimi nakula sukuma kwangu na naweza amka.
Sasa mbona una hiyo pepo? Kaa chini kwanza, kaa chini.
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, kawaida yetu ni kama kawaida. Hii ni JohncenaSilvertv. Tuko hapa ni wapi?
Hapa ni hii mtaa yetu ya Bungoma hapa.
Kimilili.
Kimilili, yani Kimilili sub county. Hapa kwa Msahulu hapa ni Msahulu hapa na Porora. Mimi nimekuwa na shida mingi sana. Lakini mwenye nisaitika nimekuja naomba usaidizi ili nisaidika nikuje kwa mzee.
Ndugu yangu, habari yako?
Kabla hata nimalize, mzuri sana mzee.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Wanjekeje Wafula.
Wanjekecha Wafula.
Yes.
Wewe ndio nilipigiwa simu uko prison kwa kesi yenye haieleweki.
Exactly.
Mbona ulikuwa prison?
Prison unaona bro, wacha nikwambieko.
Songa.
Mimi nilikuwa shule nafunza wanafunzi kama kawaida. Sasa nimewekelewa, niliambia mtoto nikamgusa hivi.
Msichana.
Mtoto msichana, thank you. Namwambia enda nyumbani uende ulete school fees. Yeye anasema nilimgusa pande hii. Sasa mimi nikashinda pande hii na pande hii kuna tofauti kweli?
Ukampea mimba.
Hapo sasa hapo unanichanganya. Kwani kumpea ni kama kuchukua kupatiana ama?
Walikuwekelea. Walikuwekelea kuwa umempea mimba.
Hapana, wacha nikwambie brother.
Kumpatia ni kama kuchukua kupatia mtu. Si kumpea, mimi nilikusa pale inafaa. Si unajua pale kwa engine.
Na nikuulize, ile wakati ulikuwa umefungwa jela, ni yule nani yule alikuwa anapigia daktari ama hujui? Ni nani alikupigia daktari?
Mimi wacha nikwambie.
Nani alikupigia simu?
Mimi ni kuna mwanamke alinipigia simu akasema mzee amefungwa kwa makosa yenye hajafanya. Yeye anaamini mzee wake.
Mke wako?
Hata kama ni mtu huwa anaonja onja kidogo, lakini hawezi fanya kitendo kama hicho.
Mpaka sasa naona ameonja.
Na ukimwangalia ni mtu ako na talent
Na amesoma.
Very good.
na ako na talent mingi na anapendwa sana na wanafunzi.
Ulikuwa unafunza shule gani?
Mimi shule hapo hapo, wewe angalia kitoko wewe.
Sitaje shule. Shule.
Oh, haya, usitaje shule.
Afande
Sitaje shule.
shule wachia hapo.
Heshima pia ni kitu mzuri.
Hata Mwenyezi Mungu anaona.
Kwa kuwekelea.
So wananiwekelea. Mimi ni muombaji mzuri sana.
Na
Na mwalimu haruhusiwi kukunywa, my friend. Mbona unakunywa pombe ukienda?
Sasa unajua Yesu alisema unakunywa kawaini kidogo kwa sababu tumbo inahitaji.
Mwalimu,
hebu tuongeleshe, nataka ulikuwa unafunza shule.
Sasa
ulikuwa unafunza
Kama
okay.
subject gani?
parade. Hebu ongelesha kizungu at least kidogo.
Niwaulize Kisungu.
Subject uliza.
Here we are at our headquarters, in our school. In this school, we do several curriculum studies here. And the studies here, they depend whether you are looking for science subjects, humanities, and arithmetic issues. We are going to produce candidates who are going to be industrious in the society. What do I mean by industrious? We are going to produce engineers who can manufacture a razor blade and even a spoon without any Chinese intervention. I hope you guys you are getting me. We don't need Chinese intervention in this country. And then people come and do something called what? Chicken gate scandal. Chicken gate scandal. Scandal, chicken scandal, scandal, ama Brown Mungembai.
Ni kweli huyu mtu ni alikuwa mwalimu. Alikuwa msomi.
Okay, ni mimi nasomanga vitabu. Mimi nasoma vitabu.
Hata kama ulifungwa kazi ikaisha.
Hata kwa prison naandika kidogo, saa zingine nasaitika. Tunapatana na
Sasa maajabu ile ilitokea saa hii uko hapa ni gani? Juu nilimwambia within 4 days utakuwa nje na tutaonana, hata hajaamini mpaka saa hii.
sasa. Thank you very much. Unajua what happened is, unajua pale kwa ile venye mimi naamini nasikizanga maudhui.
Nini ilifanyika?
Kuna maudhui inasema Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya
Ikafunguka milango ya gereza.
Ulikuwa unaimba hiyo kwa gereza?
gereza. Sasa ndio hiyo, ndio maana hata mimi nashukuru Mungu niko hapa.
Na unashangaa mke wako mshukuru sana.
Mimi nashangaa.
Na usimwache.
Thank you very much. Thank you very much. As the professor, a real professor. You know, very many professors, they don't see me as a real professor. We are professors, we are here substantially, here on merit.
Ametoka tu jana na umesha kunywa, my friend.
Yes.
Hii pombe inafaa pia usaidiwe uachane naye.
No. Hiyo hapana.
Hauko sawa vile.
Sasa wewe mchungaji, wewe ni mchungaji.
Akili yake iliharibika huko ndani.
Unaona uko sawa kweli?
Sasa mchungaji, naona unanionea.
Ulitoka tu jela tu jana jana, my friend. Hii pombe najua unaweza hata nikimsaidia apate kazi na aende akiwa hivi.
Mimi,
Si
Hata saidika bado
hapana.
utaekelewa tu kesi ingine.
kazi itaisha.
Sasa wewe mchungaji wache nikuulize.
Mimi si mchungaji, daktari.
Sasa First Timothy chapter 3 verse 25 inasemaje? Drink a little wine for stomach sake.
Saa hii unaweza endesha gari ukiwa hivyo?
Okay. You know kuendesha, unajua kuna gari aina mingi.
Ama utaingia kwa mtaro?
Kuna gari ile ya barabara na kuna gari ya nyumba. Sasa unajua sijui unaniuliza.
Ile ya mke wako.
Si hiyo ni gari pia. Hiyo pia usipoendesha mzuri utaambia utagonga ukuta na unajua utafanya accident. Sasa sijui ananiuliza gari gani?
Hey, my friend.
Sasa
Ndio usaidia huyo mtu bado. Si upigie mke wake. Mbona mke wake kwa wapi sasa?
hapana. Atipigie mke wangu hapana. Hapo hapo ndaomba usipigie mke yangu.
My friend, utarudi kazi, lakini pombe naye nafaa usaidiwe, uachane nayo kabisa. At least tafadhali.
Lakini
Hata kama ni tumbo inahitaji, itakufungia vitu mingi.
oh, sawa. Sawa.
Unaweza fika hata najua kuna profession mingi unaweza fanya, but specifically wewe ni mwalimu.
Yes.
Mwalimu, nataka nikutafutie shule nikuunganishe nayo uende ufanye kazi. Sitaki kurudi kwa hiyo shule.
Na uko ready? Uko ready kufunza ama unataka kazi nyingine?
Najua ako na kipawa.
Okay. Mimi nakuanga ready always.
Ama afungue, nimsaidie afungue shule yake.
Lakini sasa hapo si unajua Kuna kitu Yesu alisema, unachukua kinywaji kidogo for Jesus tu.
Uko na uwezo ya kufungua shule ama unataka tu uende uajiriwe?
Mimi sitaki kuachiliwa.
Juu CV yako tayari imeharibiwa na naona afadhali
Mimi nilikuwa nataka hivi tufungue shule si ni mingi. Wewe ulikuwa unataka ni shule gani hiyo?
Nataka ufungue shule yako.
Shule yangu. Shule yangu mimi kwa uwezo ya Mungu mimi nafungua. Ile kitu itafanyika hapa, wewe utakuwa kama headmaster na mimi niko bursar. Si ndio?
Sasa wewe tena ukuwe pasa my friend we.
Na si mimi ninachukua pesa.
Hiyo ni kawaida ya kinywaji. Ungekuwa cha kunywa tungeelewana vizuri.
Sasa kinywaji.
Itabidi in short, itabidi utarudi siku ingine ukiwa sober.
In short, juu sasa amekuja kukushukuru na bado amekuita mke wako mbele hataki kamera.
Sasa unajua mke wangu
Unajua ni mtu ni mwalimu ambaye ako violent.
Unajua mke fanya hivi.
Unapiga watoto sana kwa shule. Ndio maana walimu waliona afadhali uwekwe ndani ukae huko.
hapana, unajua pasa unajua kunionea si mzuri.
Na kwa hivyo kupeana mimba.
Mimi sikupeana. Unajua mtu akisema umepeana, si unakuja kwangu unachukua kitu nakupatia.
Ndio, nikufundisha unafundisha but you are a violent man.
I've never been and I've ever tried to be.
Kuongea ukweli nikusaidie.
So I don't know what you are doing is you are choreographing those things. What we need to do here is go and do the
Unaona wakati ulinyorosha huyo mtoto na ukamsukuma upande ya nyuma. Ambia kwenda kabisa, sukuma.
please, please, please don't touch me.
Na wakaenda wakageuza kesi.
Remove your filthy hands from me. No, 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 remove your filthy hands from me, man.
Violent man.
No, a man like you should not touch me.
Violent teacher.
You know, I am a very, very excellent person here. People feel the busy people like you. Look at yourself first. How do you dare touch me? Do you know who am I?
No, you see? Na huyo tu vile nakaa hivi ndio nimekutoa prison.
No, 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 listen to me.
Ama nimrudishe ndani my
Sasa
Let me ask my friend, who is this guy?
John.
huyu unaona sasa fanya hivi.
Who is he? No, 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 listen.
Amekunywa hatutaelewana.
Cheki.
This guy, who is he?
Utatafuta mke wako atatafuta vizuri.
How can you guys somebody, people from the roadside and bring them here?
Unaona aje?
Amekunywa. Ama nikeuse arudi ndani.
No, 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 no.
By the way, mimi ni mzazi na huyu ni kama brother yangu.
Let me tell you, my friend. People like these ones, they go and disguise themselves.
Wewe ni kama brother yangu. So ile kitu utafanya, afadhali tutazungumza na mke wako ndio
My friend, to talk to my wife, an abomination. That's an abomination. How can you talk to my wife without my consent?
Cheki wewe hatutawezana na wewe. Umesaidiwa alafu unaongea vibaya, si ndio?
Hey, listen to me. Listen to me, my friend.
Ni pombe. Hii pombe hata hawezi fundisha unless afungue yake.
Mbona
Mister, tell this guy to Karimaindo.
Ama
Sikiza.
Tell him he learn manners.
Sikiza, songa hivi nikuulize kitu moja.
aende afanye security.
No, usiniguze hivyo bro, unajua mimi ni mheshimiwa.
Songa hivi. Mheshimiwa na amekuwa ndani miaka mingapi?
Navaa kuweka hapa ile inasunguka mnavaa mniwekee hapa ile
Huyu alikuwa amefungwa 7 years, angekuwa ndani 7 years. Nimemsaidia ametoka. Hata badala ya shukurani ni pombe anaenda kukunywa, anifuruka.
umesaidia nani? Mimi ndio nilikuwa nimekusaidia ama ni wewe?
Unajua bibi yake amejificha kwa nini? Is a violent man.
Wewe, mimi ndio nilikuwa
Na ni aibu.
Violent, yeah, ni kama hata amempiga.
nimekusaidia. Wewe lekha. Mimi ndio nilikuwa nimemsaidia, hapana usimsikize.
Ongea Kiluya.
Wewe so mwingi nako yeta wasi.
Ona mulamwa ewe.
Nilikuwa nawaambia yani tawe bosi tawe sinywele pusa tawe.
Khukhuyeta ocha khunywa busa.
Haliyo khademu fulani akhakhefwao. Nilikuwa nawaambia mama nani ule mama wa Kitheri.
Acha kunishika.
Pole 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 sir. I'm very sorry as a professor.
Pombe naye lazima nikusaidie uache pombe. Hakuna kitu utafanya.
Okay, ule mama wa Kitheri, unajua pro ni pro.
Ongea na daktari, cheki.
Unajua pro ni pro.
Ongea na daktari akusaidie. Mbona mke wako amejificha? Juu anajua unampiga.
Hapana.
Umekunywa.
Kumpiga, unajua a little slap on the cheeks.
Mwalimu afai akuwe na maalama alama namna hii my friend. Umepigwa hata kwa pusa huko. Ona.
Hii
Hii mwalimu hawezi kuwa na alama hivi. Wache example.
unajua we are the freedom fighters.
Una set example gani kwa shule?
Songa hivi sasa.
Hata watchman anakaa smart kukuliko.
Unajua wacha nikwambie bro, huyu si freedom fighter.
Watchman, hata mpishi, wewe nafaa kuwa mpishi si mwalimu.
You are not a freedom fighter. You are not. Are you?
Yaani uko na kipawa but unakontroliwa,
Mpaka anakuona wewe ni pastor.
Listen.
unakontrol.
Anakuona wewe ni pastor sahihi. Ni mchungaji.
I'm a freedom fighter.
Unajua akishakunywa akifika kwa darasa na by the way ni kitu sometimes ukweli iseme.
Sasa wewe unakuja hapo kunisomea sasa.
Violent na si umesikia tumemwambia unaweza endesha gari, anafikiria kuendesha hiyo gari ingine. Sasa ukiwa kwa ofisi unataka kuendesha walimu ama wanafunzi, unaenda kwa shule kuendesha walimu shule ama wanafunzi.
Pana gari mimi naendesha kwa nyumba, kwa bedroom niko na gari Pana kale kalikuwa kanazima moto. Unajua maji chafu huzima moto bwana. Sasa wewe nikikwambia kwa hivi wewe unakataa kwa bro. Nini mbaya na wewe?
Bro, pombe ni mbaya.
Wewe bro, wewe mundu mukhulu wose ulilakho kitoko wose. Hapana, wewe usisikie hiyo ni yetu na bro. Sasa usikie hiyo.
Uko tayari nikusaidie uache pombe ama unataka ni kinywaji umeamini nikusaidie?
Hapana.
Nini muhimu?
Una conditions.
In conditions.
Ama arudi tena ndani.
Asema hiyo condition.
No, mimi nikikuwa kwangu nakuwa na one issue.
You see me as unajua mimi nakuanga naitwa the prime minister.
Huko kwako.
Within my hood. So in my hood, and I'm always,
Mpaka ako na rumande. Uko na rumande kwa boma? Jela.
no, this is a very silly question.
Don't silly question. Kuna jela, yani kuna room umejenga, mkikosana na bibi
So you are questioning somebody.
Daktari, huyu mtu
unamfungia hapo ndani ndiye asitoroke.
Let me ask you one question.
hawezi saidika.
Hapana, uliza huyu mtu swali moja. Wewe unajua ma prime minister ngapi
Hata shukrani amekuja ni gani?
Mimi nataka hiyo room ya kufungia watoto na bibi.
hii dunia mzima? Wewe unajua ma prime minister wangapi hii dunia mzima? Wewe unajifanya hapa unatabiria watu, unatabiria nani?
Sahi
Ni facts.
nataka unipe hiyo kifunguu kama unataka nikusaidie.
What do you mimi nilikuja hapa nikifikiria I'll be helped, my
Kifunguu ya hiyo room umefungia bibi.
Huyu mtu hatasaidika.
friends. Wewe, what's that business?
Ako na jela kwa boma.
Eh?
Ako na jela kwa boma. Kuna room amefungia bibi saa hii. Hata sikuwa nimeona hiyo.
Wewe, hii ni rocket science. You are going to do rocket science here.
Lazima nikusaidie.
You help who?
Ama tupigie polisi huyu mtu aende ndani
Start helping yourself.
Hmm?
kwanza.
Hey, police. Wewe, nisaidie police.
Ametoroka huyu mtu.
Amefungia, ako na jela kwa boma na amefungia bibi yake, imagine, na watoto kwa room. Very violent. Utasaidika kweli? My friend, unaenda polisi saa hii. Afadhali ukae ndani kwanza urekebishe.
Tena unataka kuita mapolisi.
Kuna mtu unaweza saidia mahali akuja akuletee aibu.
Mimi sitaki polisi.
Unaenda ndani. Seriously, niko na namba ya polisi. Uende tu ndani.
Sasa tena unataka kupiga polisi.
Polisi gani hapa Kimilili?
Juu hiyo ni police case.
Sikiza.
Kuna
Polisi gani?
Bwana, tunaweza ongea.
namba ya jamaa anakuanga polisi.
Bwana, tunaweza ongea.
Juu huyo hawezi saidika.
We can talk. Wait, achana hizo. Kwa polisi nani? Ni nani? Ni polisi nani?
Ni kitu gani unataka usaidike? Acha nikuulize swali pole pole.
Hapana, unajua mtu wa kwangu
Unataka usaidike na nini? Uache pombe. Unataka usaidike uache pombe?
kuacha pombe polisi haiwezi nisaidia.
Si polisi, daktari ndio mganga.
Hapana, mganga ananisaidia aje kuacha pombe?
Na mbona si amekutoa ndani?
Mi polisi, mi nimesikia kitaja polisi, unajua polisi ana Ah, yeah, kitu nilikuwa nataka hapa, yeye anajua venye nilimwambia.
Si amekutoa ndani? Sikiza nikuulize, si amekutoa ndani? Na ulikuwa unafunga 7 years. Umekaa tu
Hebu ngoja my friend, sasa unapigia polisi.
miaka 2 ndio alikuwa
Sasa bro,
Nimuite?
usimuite kwanza.
usiwe ulila usi
Sawa, sawa, sawa. Haya, kuja.
Acha tu kama ataeleweka vizuri ama tu
We wana
Unaenda kuwatoa. Kuna nani umefungia kwa room huko? Naonyesha uko na jela kwa nyumba.
pana ni mademu wangu.
Kuna mademu ama ni bibi? Bibi ni mademu ama ni mke wako?
Ah, sasa we bro.
Unafungia bibi kwa
cheki tufanye hivi daktari.
Unaongea kwa mzuri bwana.
Tuende kwake tu.
leta kifunguu niende niwafungue. Na hiyo
Leta kifunguu.
Sasa nyinyi
leta kifunguu ama uende polisi saa hiyo kesi tumalize.
bro, sasa hapa nyinyi hamnisaidii.
Leta kifunguu.
Leta kifunguu.
Leta kifunguu ya hiyo room umefungia watoto.
Wacha niende kwa washroom mnakuja.
Leta kifunguu saa hii tafadhali kabla sijaondoka hapa.
Wacha niende kwa washroom. Hapana, wacha niende kwa washroom.
Huyo mtu tuende mpaka kwake.
Huyu tunaenda kwake saa hii.
Tuende kwake saa hii.
Juu bibi ndiye amemsaidia atoke jela na saa hii imagine amemfungia kwa room.
Hebu shika hii. Ongelesha watu.
Hiyo ni makosa kubwa sana. Hiyo lazima tushughulike. Lazima tushughulike. Hii ni mambo ingine sasa ya kiserikali nafaa tuchukue hatua sasa.
Hatasaidika. Na unaona aje hatasaidika.
Hata saidika. Pombe naye imemuaffect sana.
Tuende.
Chunga, angalia yeye asitoroke.
Tuende, tuende.
Hiyo kifunguu naye lazima apeane saa hii.
Tuende. Tuende.
Asipopeana tunapomoa. We my friend.
Nimefika.
Kuja, kuja bwana, kuja.
Hataki kusaidika na amekuja kumsaidia.
Ah, sasa unajua mimi nakwambia okay.
Kuja, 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 kuja tumalize. Sitaki nitoka hapa kama sijakusaidia tafadhali.
Sawa.
Kwa mpole usaidike.
Mimi I have very very burning issues.
Sema ukweli.
Burning issue.
Sema ukweli kabisa.
Kwanza kaa chini.
Burning issues.
Kwanza umenikosea.
Sawa, unajua
Nataka ukae chini. Kaa hapa, kaa hapa. Kalia hapa hivi.
thank you. Sasa mimi niko
Nataka nitoka hapa leo kama umeacha pombe. Na mambo ingine yenye umefanya kwa nyumba we mwenyewe unajua, na nataka
kwa nyumba, mimi sijafanya kitu kingine isipokuwa nimefunga kufuli, hata kifunguu nimekuja nayo. Ndio hii hapa.
kwa nini unafanya hivyo? Leta kifunguu.
Sasa unajua pipi yangu anaendanga na wenzake. Ndio hii pastor, nini mchungaji.
Hii kifunguu, hiyo nyumba.
Na nataka kuambia kwa nini nimefunga.
Unaona hii kifunguo?
Mimi nikitoka hivi, yeye anaenda
Nataka
Daktari, nione hii kifunguo.
kifunguu ndio hii.
onyesha bishop mwenzako. Mimi bibi yangu anakuja anapikiwa kwangu kama hata mimi sipikiwangi mzuri hivyo.
Eh. Sijaona vizuri.
Anapikiwa mzuri kuliko mimi.
Nani?
Bibi yangu bwana.
Anapikiwa.
Aya. Yaani mimi nakula sukuma kwangu na naweza amka.
Sasa mbona una hiyo pepo? Kaa chini kwanza, kaa chini. Wewe pombe na kucontrol na uko na vile nilisema is a violent man.
Hiyo ni pepo umerushiwa pia.
Hapana, violence hata wewe unaniwekea.
Daktari.
Huwezi kuwa sio violent na umefungia watu kwa nyumba. Hiyo it is part, hiyo it is part of violent.
Yeye kwa nini nikimwachilia anaendanga kwa wanaume wengine? Ah, basi.
Hiyo ni violent bado.
Lakini muda wote umefungwa jela. Ulikuwa unataka ajitunze ama atunzwe?
Sasa hapo ndio kizungumkuti iko.
Na utawafungia tena?
Ah, na siwezi.
Nataka kukusaidia. Nataka kukusaidia hiyo pombe.
Please.
Umesema uko tayari kuacha pombe, nikusaidie.
Niko tayari, niko tayari.
Utakuwa unakunywa soda ama maji.
Ataleta hiyo soda sasa.
Soda kuja.
Lakini hapana hiyo soda, kuna soda fulani na kunywanga.
Cheki, fanya hivi daktari, hiyo kifunguu tuende kwake, umfungie.
Hii kifunguu nataka kui neutralize. Utawafungia tena.
Hapana basi usifanye hivyo. Unajua anaweza enda.
Uwezi utawafungia tena ama yeye akufungie.
Kwa nini basi?
Mkianza kuchungana, chukua kifungu yako.
Thank you.
Ya, weka vizuri usipoteze.
Thank you very much.
Tunaenda kwako saa hii kwenda kuwafungulia.
Sawa mchungaji, sitarudia.
Kwenda kuwafungulia. So my friend, nataka usaidike.
Daktari mwambie uende umemsaidia kwa mtoa ndani. Mwambie ajue.
Pombe nataka kuiondoa. Hautakunywa tena. Hiyo yenye umekunywa ndio ya mwisho.
Lakini si kawaida inaweza kusa.
Wine ndio pombe. Sitaki ukunywe. Soda na chai.
Wine is
Nataka chakula yako iwe soda na maji.
Soda, chai na uji na
Chai, soda, uji, supu ya mbuzi, ya nguruwe kunywa. Kunywa hizo zote.
Pana ya nguruwe siku nguruwe si Yesu.
Nguruwe siko na supu.
Hapana, Bible inasema Yesu alifukuza mapepo yote ikaenda kwa nguruwe. Sasa huyu anataka kuniwekea mapepo.
Kunywa.
Wewe, anataka kuniwekea mapepo mimi.
Kunywa supu hata ya nguruwe kunywa. As long as haikui.
Alafu hebu nikuulize. We, ule mtazamaji. Yaani si nani alipandia punda?
cheki.
Alikuwa sasa imenipita, ndiye alipandia punda.
Fanya hivi. Ongea Kiingereza venye ulikuwa unaongea shule basi.
Okay, sawa sawa. Thank you very much, my friend.
Shukuru, shukuru.
Sasa tuseme ni wanafunzi wako mbele yako.
Yes, here
Wale walikuwekelea kesi,
Wanafunzi hao
we,
wale walikuwekelea kesi unawaambia nini?
wale wa kuwekelea kesi unawaambia nini?
yes, here I'm a free man.
Na walimu wote.
Sometimes it's always a very long day, very long issues, political battles within courtrooms, wherever, corridors of excellence, corridors of justice, and wherever. But now here I am a free man. Things have been claimed on my issues.
Tough for you.
On my back, I've been carrying a very heavy burden. Very, very, very heavy burden. Rapists, CG, you are a con man, and all these issues.
Pregnancy.
Violence.
But what I should tell people here, if you are a real man, you believe in yourself, you believe in the rule of justice in this country, and you know yourself you never did something wrong, please, and you believe in the highmost God, surely you believe in the highmost God, He will always set you free.
Yes, vile wewe umefanywa.
True. I've been accused of false, false accusations here. I was a rapist of students, and myself, look at me. Can I rape children?
Songa hii.
No. Some people say I'm ugly, but I think I'm handsome. Okay. I don't know. You know, handsome and beautiful is a relative factor. It's very relative. You know, some people say, some columnists say, the beauty of the somebody is in the eyes of the
Naona pombe imeisha kwa kichwa.
Beholder.
beholder.
Nimekusaidia huyo utakunywa tena.
So, I think what we should do around here as a society, we should stem out
Pombe imeisha. Pombe imeisha.
Pombe imeisha kwa kichwa.
issues.
Sasa umeweza kuwa mwalimu sasa.
Violence against women, people living with disabilities, people who are also having skin issues, they are called what?
Yeah. Yes.
Albinos.
Yes.
Yes. And anybody having any other shortcomings within the society, please watch this space. In this country, never, ever, ever look upon somebody, disappoint somebody using any other factors.
Ana pombe imeisha. Anaweza fundisha saa hii vizuri sana.
Unaweza fundisha vizuri.
Really?
Fundisha. Na unarudi shule.
My friends, am I lying?
No.
Unarudi shule.
No, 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 no. We are all Kenyans. We are all human beings.
Kazi yako itarudi.
Despite
Anarudi shule huyu. My friend, uko sawa.
your background, Even in the United States, the most developed democracy.
Na hiyo pombe naiondoa isifuata hata generation yako.
Obama said, yes, we can. He defeated the Europeans.
Pombe itafuata familia yako.
So I think what we can do as Africans,
Sasa umekubali tena nyumbani.
Utaenda kuhubiria hata wanafunzi.
always believe in ourselves.
Anaweza toa ushuhuda sasa hata shuleni.
Believe in ourselves, no matter how down you are.
Ako sawa, ako sawa.
Sasa msalimie, salimia, salimia daktari, huyu ni daktari.
Uko sawa, you are good. This is my man. Utaenda utoe ushuhuda shuleni.
Iko sawa sasa utaenda shule.
Ako sawa kabisa. Huyu anaweza.
Hata mimi.
This is very.
Unaona bro, watu ni watu wanakufanyia mbaya.
Pombe ni mbaya. Uache pombe kabisa, imeisha.
Pombe si kupenda kwako.
Hiyo ndio imekuaffect.
Nikwambia nilikuwa na kina Mogaka huko, Mogaka unajua umekuja wakidia.
Unarudi shule bwana. Huyu jamaa uko sawa,
Pia wako na shida. Wako na
Tuende huko unaweza waongelesha. Don't hit me bwana.
uko sawa sasa wewe.
Tuende huko by the way, au mnaweza
wako na shida pia.
Unitafutie kuku hapa
niliona wako na challenges. Juu kuna Mogaka alikuwa hapo, yeye anachapa pamoja naona anainama hivi.
Challenges daktari ndio ongea na daktari. Ongea na daktari. Ongea na daktari.
nitafutie kuku niende nikule.
Daktari, ongea na wao.
Nitafutie kuku basi.
Wase bana bandi bali munyamwaje mwalo nena.
Njemeletwa yose. Nje ndiye hii kazi ikuwa rahisi. Unarudi shule.
Uko sawa kabisa. Kuku tuende tukunywe maji kwako.
Thank you.
Twende.
Twende twende.
Twende bana, twende. Amekubali saa hii. Twende tukunywe maji, shika hii. Bro, wewe utarudi shule.
Huyu anaenda shule bana.
Sasa.